Bwana, ni big issue kweli kweli ambayo imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na imekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii kwa sababu hii bwana imeweza kuihusu naweza nikasema familia ya celebrity mkubwa sana kuweza kutokea kipande cha South pale na hapa 255, kwa sababu hao bwana wamekuwa ni magoat katika engo zao na wanazidi ku elevate kila siku kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya, especially bwana katika engo ya music. Basi ukitaja music kwa hapa Bongo huwezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz Simba ambaye of course amezidi kuendelea kupeperusha bendera kwa ukubwa sana, kwa sababu ngoma ya mwisho naweza nikakukumbusha ni Komasava remix na Jason Derulo. Ushaona tu hapo kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ni kubwa sana, kwa sababu featuring yake Jason Derulo ambaye ni moja kati ya artists wakubwa sana duniani na wanazidi kufanya vizuri sana katika engo ya music, na hii inazidi kuonesha kwamba Diamond Platnumz bwana anazidi kufungua kweli milango kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona hata ngoma ambayo ameweza kushirikishwa na YG ambaye ni moja kati ya marappers best kutoka Marekani, ambaye hii bwana ipo kwenye album ya YG ambayo inaitwa Street Love, imeweza kuwa ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika platform mbalimbali kama Apple Music inashika namba 1, lakini pia mjini YouTube namba zake ni nyingi sana. So hiyo inakuonyesha kwamba Diamond Platnumz yuko na impact kubwa sana right now katika industry music, yani kwamba ukimfanyia featuring, ukiweza kumshirikisha au kuweza kuhakikisha kwamba yeye akitoa ngoma yake personally, basi anafunika kwa kiasi kikubwa sana, na hii inazidi kumfanya pia anazidi kuwa ni moja kati ya masuperstar wakubwa zaidi na mziki wake unazidi kwenda viral kila siku. Lakini bwana yuko na familia yake ambayo ni moja kati ya root kubwa ambayo inafanya azidi kufanya hivi vyote vizidi ku elevate, yani azidi kupata ile inspiration ya kuhakikisha mitikasi yake anazidi kukaa sawa, kwa sababu akiangalia familia inabidi aendelee kuitunza, kuprovide na vitu kama hizo, kwa inabidi ahakikishe michongo inazidi kustiki katika mstari ambao ulionyooka kwa namna moja nyingine. So kuna issue ambayo inazidi kummotivate ambayo hii ni familia yake, ambayo of course kuna jipya ambalo limeweza kuibuka kwa moja kati ya mzazi mwenza ambaye of course aliweza kufanikiwa kupata watoto wawili naye, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course ameweza kupata watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, na siku ya leo kuna jipya ambalo limeweza kuibuka ambalo of course limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kutokana na moja kati ya post ambayo ameweza kuiposti Zari the Boss Lady katika mtandao wake wa Snapchat, ambako huko so many times amekuwa akishare maisha yake kwa ukubwa zaidi tofauti na mitandao mingine kama vile Instagram, ambako huko ni asilimia kubwa official kwa ajili ya business, lakini kwa upande wa Snapchat huko amekuwa akionyesha makali yake zaidi kwa kuweza kuonyesha namna ambavyo anaishi nyumbani kwake, the way ambavyo anakuwa na behave kwa siku, the day yake ikoje, daily routine na vitu kama hizo. So hiyo ni namna ambavyo yeye anakuwa anaishi na anakuwa anashare kwa watu ili watu waweze kujua kwamba kuna maisha ya brand kama Zari the Boss Lady, lakini pia kuna maisha ya reality ambayo inabidi yaishi kila siku. So kulikuwa kuna moja kati ya shughuli ambayo mtoto wake Nillan alikuwa anafanyiwa shuleni, naweza nikasema ilikuwa ni concert fulani hivi shuleni kwake ambako anasoma na Nillan, kwa sababu kama familia wakaona bora waende kusupport, walikuwepo mabrother pale ambao hawa ni watoto wake Zari the Boss Lady ambao of course aliweza kuwapata na moja kati ya mume wake ambaye aliweza kufariki kipindi cha nyuma ambao of course wamekuwa ni brothers kwa hawa watoto ambao wameweza kuwapata na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan. So wote kama familia wakaenda pale shuleni kwa Nillan kuendelea kusupport kitu ambacho anakuwa anakifanya kwenye ile concert na vitu kama hizo. So wakati wanarudi bwana, walikuwa na have vibe kubwa sana, mangoma alikuwa anachapa kwenye gari, walikuwa na vibe na vitu kama hizo, lakini kuna tabia ambazo mtoto wake mmoja ambaye huyu ndiye amezua gumzo kweli kweli, ambaye si mwingine bali ni Tiffah, alianza kuzishow up pale na mwisho wa siku zimeweza kustaajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kwamba kweli kuna nini ambacho kimeweza kutokea hapa. Lakini kuweza kuishia hapo bwana, kuna video nyingine ambayo imeweza kuonesha Zari the Boss Lady akiwepo yupo na Tiffah pekee wakiwa wametulia kwenye gari na vitu kama hizo. Baada ya maongezi mafupi ambayo aliweza kuyafanya, kuna namna ambavyo Tiffah alianza kubehave katika mahaba mazito zaidi ambayo haya bwana anaonyesha dhahiri shahiri ni namna fulani ya kiutu uzima zaidi, ni vitu ambavyo huwa vinafanywa na watu wazima tu, lakini Tiffah bwana ameonekana akiweza kuvifanya, kitu ambacho of course kimeweza kuzua maswali mengi sana kwa idadi kubwa ya watu na kuanza kujiuliza kwa nini hivi vitu vimeweza kuhappen, na of course doubts ni nyingi sana kiasi kwamba mpaka Diamond Platnumz ameweza kushtushwa na vitu kama hivi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli.
Kweli, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Tiffah ni kama vile ameanza kuonekana kwamba zile athari ambazo watu wengi walikuwa na doubt kipindi kile kwenye b-day yake bwana, mamake mzazi aliweza kumnunulia iPhone 15 kama ni zawadi ya kuweza kuimpress kwamba ameweza kufikisha mwaka mwingine, anazidi kukua na vitu kama hizo na kuendelea kusherehekea kwa ile vibe. Watu wengi wakaweza kucomment kwamba kwa nini ameweza kumpatia iPhone 15, kwa nini asingempa zawadi zingine tu, labda kuweza kumpa vitu vingine ambavyo vinaweza vikaa vizuri, nguo, viatu vile nini, kufungulia labda account, kumwekea pesa na vitu kama hizo, lakini ameweza kumpa simu ambapo of course impact ya simu ni kwamba atazidi kuona vitu vingi tofauti tofauti duniani, but of course huenda vikawa ni vibaya, kwa sababu sio kila muda kwamba Zarithebosslady atakuwepo pale kuweza kuhakikisha ni nini ambacho Tiffah anakuwa anakiangalia. So impact yake imekuja kuonekana hapa kwamba vitu ambavyo amekuwa akiconsume kule wakivichukua katika mitandao ya kijamii ndivyo ambavyo vimemfanya apate reaction kama ile ya kuwa anamfanyia mahaba mazito mamake mzazi, ambapo of course hata kwa Zarithebosslady ameweza kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini hii imeweza kuzua doubt kwa asilimia kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akipita mara kadha wa kadha katika mitandao ya kijamii ya Zarithebosslady kutaka kujua ni nini ambacho kimeweza kuhappen, kimejiri, kwa sababu yule ni familia, ni mzazi mwenza. So chochote ambacho kinakuwa kinamgusa Zari ni sawasawa kimeweza kumgusa yeye, kwa sababu yuko na watoto wake wawili ambao ni mboni ya jicho lake. So baada ya kuweza kukutana na video hii, of course imeweza kumshangaza kwa asilimia kubwa sana na kuanza kuhisi kama vile watoto wake hivyo anaanza kutoka katika ile njia ya malezi ya Kiafrika. Kumbuka kwamba kuna malezi ya Kiafrika afu kuna malezi ya Kiwestern huko ambako kwa wenzetu vitu kama vile kuweza kuonekana kwa wenzetu ni jambo la kawaida, lakini kwa upande huko wa Afrika bwana, tuna customer zetu na tabia zetu ambazo tuko nazo, kitu ambacho of course kimeweza kuzua doubt kwa idadi kubwa ya watu na kuweza kuhisi kwamba kwa nini imeweza kutokea hivi na kwa nini Zari amekuwa akiruhusu tabia kama hizi huyu mtoto awe nazo, kitu ambacho of course kinaenda kumdistort direct huyu mtoto na kuweza kumfanya pia awe na tabia ambazo sio nzuri. Kwa hapo baadaye bwana ataweza kuwa gumzo pia kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.